Wao sasa waanze kusema nyie mnashiriki kombe gani?
Kumbe na kumeni ile kauli eh.
Sisi unajua tunajua mpira. Mpira mapitio magumu tunayajua. Ndio unaona wana Simba sasa hivi hawachachariki. Yaani hawapapaliki na nini. Kinachotokea tunajua mapitio yako hivi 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 hivi. Sasa tumekaa sasa hivi tukasema inatosha. Tunataka tufanye jangusho. Jangusho la maana. Na pale si viwanja vya wazi pale. Pale Mchafukoge. Si viwanja vya wazi pale. Si vya wazi pale.
Si ndio Diamond amemshusha pale.
Ndio nakwambia si ndio pale Mchafukoge vya wazi? Sasa sisi siku hiyo sasa itakuwa balaa, wawe wavumilivu wasirushe mawe. Sio wamepita pale tumeangalia tu hali ya kawaida. Wameangalia tu watu haya sawa wakati wenu. Sasa sie wasirushe mawe tu.
Sasa nyewe kule mnapitia wapi wakati airport ipo huko juu?
Kwani lazima tutokee airport kama tunatokea Morogoro? Tunaweza tukawa tunatokea Manungu Tuliani. Tunakula pale mpaka kwenye mwendo kasi, kwa nini tuzunguke? Pale kwenda Msimbazi hivi haipandi, no entry. Unatia hapa. Mwendo kasi inayojaa maji.
Jangwani.
Unatia hapa, kuna watu pale malori malori wale wametua mitumba, watu wa Simba wako wengi pale. Lakini kuna kiwanja cha Mama Samia Suluhu kiko hapa. Lazima watu waangalie, bwana hiki ndo kiwanja wenzetu wanakiomba hiki, lazima twende kwanza tukakitambikie pale.
Mkawabarikiwa kweli.
Tukakitambikie kile kiwanja, kina mambo mengi. Watu wamelipwa.
Mzalamu, mimi na swala wewe nataka tuzungumzie kwenye eneo la Vunja Bei. Vunja Bei amekaa kwa miaka 2 pale Simba. Anatoa zabuni za jezi ambazo zimekuwa zina launch kwa kila msimu Simba. Unafikiri Vunja Bei amefanikiwa kwenye eneo gani na kuna maeneo gani ambayo unafikiri hajafanikiwa kwa wewe kama shabiki?
Kwa sisi labda tuwe wawazi tu. Hilo swala hilo tunamwachia CEO wetu Iman Kajula, yeye ndo atajua. Unajua alitukosea mara mbili, alitukosea. Umeona? Unajua tunavotoa jezi sisi na wanavotoa wenzetu tofauti. Sisi tunavotoa watu wanafikia kutaka kuuana. Ile papala papala kila mtu anataka awe wa mwanzo. Tunafikia hivyo. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama kazi inamshinda, maana mara kwanza tukaona labda imetokea, ikawa mara pili inatokea. Sasa ndio maana nasema sio wao ndo watajua, waache wao wajue kwamba je, hii ilitokea hivi, lakini mwenyewe alitoa sababu, bahati hii ilikuwa hivi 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 kutokana na yeye utengenezaji wake. Kwa hiyo ina maana tunawaachia, wataongea na viongozi, watakapokubaliana basi sisi tutaafiki makubaliano yao, lakini hatuhitaji tena kupata tena kadhia kama ile ile isiwepo tena kama atapewa yeye.
Kwa maana ucheleweshaji wa jezi kuchelewa.
Ye kuchelewa kwa jezi, lakini kuja kwa mafungu mafungu, yani kuja kidogo kidogo, yani zinakuwa zitimii. Zikija zigawiwe kote kote zitoshe. Hiyo ndo wanasimba wanataka, kuliko kwenda mwanasimba kumwachisha kazi yake akakae pale Sinza kutwa nzima hajapata, kesho anaamka tena pale pale hajapata. Ndo maana inakuja sasa ile mtu ananunua jezi, labda jezi inauzwa 35,000, mtu ananunua mpaka laki. Na hayo mambo yalitokea hata kwenye hayo. Hata mimi niliwahi kununua jezi 55,000, nikanunua jezi 60,000 kipindi hicho hicho, umeona? Kwa hiyo ina maana kuna watu wadau tu wakawa, wewe unapata kwa urahisi. Nikamwambia hapana, nimenunua hii 55, hii 60. Bwana wewe pamoja umeivaa, hebu nipe mimi na kurudishia hela yako. Yaani ikatokea sasa ile isitokee. Wana Simba wote wanahitaji kupata siku ya Simba Day tunayofanya, wote wawe na jezi mpya. Hatujawahi kuzoea yale uko nyuma tulivyokuwa.
Ikitokea labda zabuni ya jezi akapewa mtu mwingine ama tenda akapewa mtu mwingine, unafikiri kitu gani ukiachilia mbali hilo la kuchelewa kwa jezi, kitu gani kingine ambacho unafikiri maybe akifanyie kazi uweze kuwa bora msimu ambao unafuata?
Unajua sisi tuna uongozi uliotukuka na uko makini sana, ile hali wao hawajaifurahia. Kwa hiyo hata wao kuna changamoto ipo baina ya maongezi wao na huyo Vunja Bei, lakini pia viongozi wetu ni waadilifu na wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo watakuwa wanaongea huku na huku, kitakachofanikiwa kwao wao. Najua katika vile tulivyovipata kule, kama atapewa mtu mwingine, basi naamini hivyo wataviorozesha, watamwambia hiki hatutaki kitokee, kwa sababu Viongozi wanajua wana Simba kwa sasa hivi tumekuwa kama tumejeruhiwa. Unajua tumecheka sana na nyani, mwishowe tukavuna mabua. Kwa hiyo hatuyataki tena msimu huu kuvuna mabua. Tunataka turudishe heshima yetu iliyopotea. Umeona? Kwa hiyo tunataka tufanye makubwa kabisa. Na makubwa sisi hatutaki kufanya Tanzania tu hapa. Tunataka tufanye mpaka huko kimataifa. Kimataifa huko tufanye makubwa.
Kama alivyofanya Mtani.
Mtani amefanya ambayo sisi tushafanya, ile inaitwa zilipendwa. Mwaka 93 sisi tulifanya yale yale. Hawajafanya makubwa hayo. Na wao tena ilivyokuja bora ya sisi kule kuliko wao hapa.
Labiola hiyo.
Msimu huu wamepata ndondokela. Ndondokela kabisa. Wameanza huku, umeona Nazarani ndondokela. Umeona? Lakini ukaona wamecheza na timu nusu fainali inashuka daraja, ipo kwake hamna mshabiki hata mmoja, ndondokela. Wamekwenda wamecheza na Mndo ambayo wanayocheza naye mechi 21, kashinda mechi 9, yuko nafasi sijui ya 10 fainali, ndondokela. Sasa sisi kama tungeangukia pale, ujue sisi hatupatake huku kwa sababu tuliingia mara moja bahati mbaya wakatutania sana, wakasema hilo luza, hata mkichukua hamna lolote. Umeona? Hata tukichukua hatuna lolote. Kwa hiyo sisi kule hatupataki. Ndani ya miaka 6 hii mitano ya mwekezaji tumekosa mara moja, tulitolewa na timu ya Miquissone yule Yudi Songo, lakini mara moja tukashuka kwa bahati mbaya mno, tukashuka chini, ambayo tuliweza kushinda ugenini goli 2, tukaja hapa tukafa 3-1.
Jeno Galaxy.
Kwa hiyo ile ilikuwa bahati mbaya sana, ndo tukafikia kwenda kule mpaka robo tukakuta miamba, tukatoka kwa mikwaju ya penalty. Lakini haikuwa malengo si kwenda kule. Malengo yetu sisi klabu bingwa kule si hatupataki. Kwa hiyo na wao kama wanaweza sasa mwakani na hakika tunashiriki wao na sie kwenye ngazi ya klabu bingwa. Huku tuachie Singida na Azam watu wakilishe huku kudogo. Kwa hiyo wasije wakateremka tu wakashuka chini. Maana sie tulishiriki pamoja kule, sie wanaotuambia wabovu. Tumeshiriki pamoja, alafu wao wakashindwa. Sie na wanachojivunia wanasema tumeshinda ugenini. Sasa unajiuliza hawa punguani hata kwenye mambo haya, umeshinda ugenini kwako kakufanya nini? Najisifia nimeshinda ugenini. Haya ugenini mbona ukupewa hilo kombe?
Si kanuni.
Kanuni ili tuziongelee kanuni. Kwako umeshinda ugenini. Kombe kwa nini upewi? Yule kafanyaje? Kakufunga nyingi kwako. Kwa hiyo we dhaifu. Leo hii unamuona Mamelodi ametolewa na Wydad. Umeona? Kule Wydad wametoka bila bila. Huku 2-2. Wydad umemuona anasema kanuni zibadilishwe. Mtoto mdogo ndo anang'ang'ana hii kauli haifai. Wakati kabla bwana unaanza, kwa nini usizuie nyumbani kwao? Sasa hii mambo ya ugenini Simba sisi kwenye kuingia kwenye hii klabu bingwa robo, kwenye klabu bingwa hatua ya makundi, umeona tulichokifanya. Tumepiga ugenini 2-2, tunapiga huku. Piga tena ugenini, tunapiga huku. Kipigo kikubwa, lakini ujanani, Simba kiboko imeshinda ugenini. Hapana. Sisi tushawafunga hadi AS Vita ugenini. Wao wamekwenda wamelipata ndondokela lile lishajifia. Lishajifia miguu ana. TP Mazembe wanatamba tumemfunga. Muulize alikuwa wangapi huyo TP Mazembe? Kazidiwa hata na Bamako. Bamako kaja anagombea maji hapa uwanjani.
MZARAMO, tuliona tuzo za Tanzania TFF Award zimefanyika pale. Kelele kubwa kwenye kipengele cha beki bora imeenda kwa Dickson Job. Kuna wengine wanasema Inonga anastahili, mwingine Mohamed Hussein, mwingine Bakari Nondo. Kwako unaamini Dickson Job ana deserve kuwa beki bora wa NBC?
Hapana, hata ukija ukisema kwa Shomari Kapombe pia. Katika Shomari Kapombe, lakini ukija kwa huyo Dickson Job, Shomari Kapombe anamzidi. Kwa sababu gani? Shomari Kapombe alikuwa na goli 2, ana assist 8 kwenye ligi hiyo. Yeye yule ana goli 2. Umeona ana kigezo gani? Yeye huyo ndo aliyofanywa pale ndani Ibrahim Bacca Mzanzibari na Mwamnyeto wamemuondoa pale kati. Si alikuwa anacheza pale kati? Wamemuondoa pale, kakimbilia kwa Djuma Shabani miguu mibovu. Wanashindana kule, leo miguu mibovu, kesho yeye. Amalizi kapewa. Lakini angalia sasa, ukitaka kujua kwamba walikosea, kukosea wanaokosea waache tu, labda unajua tena wenzetu wanaogopwa, ili tukae tulisema wanaogopwa. Ukikaa ukiangalia pale ukisema wametoa kikosi bora. Kikosi bora umekiona? Umekiona kikosi bora? Dickson anacheza namba ngapi? Kikosi bora ndo tunakwenda, au inaruhusiwa kuchagua mibeki watupu?
Si beki wa katikati. Si beki wa katikati Dickson Job.
Mabeki watatu ile.
Okay, sawa. Inonga, Baka na Mwamnyeto wanacheza wapi?
Yaani Baka, Mwamnyeto na Dickson Job wacheza katikati.
Bado.
3 5
Alafu wing back 352.
Inonga, subiri basi. Wanacheza katikati.
352 upo mfumo.
Sawa, inawezekana. Kwa hiyo huo mfumo wameutafuta wa kuzuia. Yaani tukashambuliwe tu. Yaani timu bora iwe inazuia, imekuwa ya Mourinho, ikazuie.
Wewe
Ikazuie. Kwa hiyo ina maana kule mbele kule ndo wakaamua kuweka Chama, Saido, Gomez
Mayele
na Mayele.
na Mayele. Wangapi hawa?
wanne.
Chama, Saido, Gomez, Mayele.
Gomez, Mayele.
Kwa hiyo ina maana nani anacheza kama namba 6 nani?
Katikati Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin Selemani.
Ah, sio namba 6, huyo namba 6 mfumo huo kuna mtu anacheza namba 6 hapo. Mibeki imezidi. Mibeki imezidi.
Kwa maana yake unataka kutuambia Dickson Job kapewa.
Kwa hiyo huo mfumo wa timu bora ni kocha awe Mourinho kwenda kuzuia tu tufungwe.
Wenzenu
Hatuwawezi kufungwe. Ina maana akuingia mtu mwenye uhalisia wa kiungo, kwa sababu tulikuwa namba 6 na namba 8.
Kondo Dickson Job.
basi Dickson Job anapigwa namba 6 hapo fresh tu, mbona anafinya.
Ndo namba yake ya kwenye klabu anacheza, si ikitokea tu itokee tu, na katika mechi 100 itokee tu.
Kiraka. Kiraka.
Ina maana pale jinsi gani wamempachika tu, ilhali uendane na ile tunzo yake. Vigezo vipi? Vigezo mechi zote sisi tunaziona, amalizi akianza amalizi, au anakuja magharibi amalizi, au anakuja magharibi. Angalia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wanamaliza na kazi wanazifanya kubwa, unawaona wanasogea wanakwenda.
Inonga si aliumia hapa katikati. Tuliona Inonga aliumia, alikosa michezo kadhaa, huenda hiyo ndio watu wakaona ana deserve Dickson Job.
Inonga pamoja kaumia, ana magoli 3 ya vichwa na mechi moja ikiwa ngumu na wao. Alafu ukija kwamba huyu si ndio beki Inonga, alivyoumia Simba ingefungwa magoli mengi.